Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, man mata wa huwa bari'un min thalath alkibr walghululi waddain dakhala aljanna, yoyote yule ambaye atakayekufa akiwa hajabeba kibri au hana kibri, hana majivuno, kwa sababu hatoingia peponi. Aliyebeba katika moyo wake uzito wa khardali au wa chembe chembe hai wa majivuno, walghululi, na yote atakayekufa wakati anakufa hajabeba mali za Waislamu au mali za baada ya kushinda Waislamu katika vita, inaingia hapa vile vile, wanasema wanazuoni, kuchukua mali ambazo amechangisha mwenyewe kwa Waislamu kisha akajifanya mwenyewe ni mwenye kustahiki kuchukua katika zile mali ambazo amechangisha kwa ajili ya kisima, kwa ajili ya misikiti, kwa ajili ya yatima, kisha akawa ni mwenye kuibaiba kificho bila wao kujua au taasisi yake kujua, anaingia katika ghulul. Allah mtukufu anasema, waman yaghlul yati bima ghalla yawma alqiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, na yoyote yule ambaye atakayebeba mali za aina hii, mali za baada ya kushinda Waislamu katika vita bila kujua kiongozi wa vita, na yule ambaye atakayekuwa anachukua katika mali za michango bila haki ya kuchukua, basi atakuja ameyabeba yote haya shingoni mwake siku ya Kiyama. Kila nafsi baada hapo italipwa sawasawa na kila ambacho ilichochuma, wahum la yudhlamun, na hawatodhulumiwa chochote. Na yule ambaye atakayekufa wakati anakufa akawa hana deni, dakhala aljanna, basi ataingia peponi. Kwa hivyo ukifa hauna kibri, ukifa ukiwa haujabeba mali za Waislamu au hujabeba mali wakati baada ya vita vya Kiislamu, baada ya ushindi, bila kiongozi kujua, na ukafa bila deni, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utaingia peponi. Je, ndugu zangu Waislamu, wanaochangisha michango kama hii haiwagusi hadithi hii? Je, hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watasimama mbele yake na kwamba kila mali, kila senti ambayo wanaichukua katika upande huu watakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Faman ya'mal mithqala dharra, atakayefanya jambo ambalo na uzito wa khardali, khairan yara, atapata kheri. Waman ya'mal mithqala dharra sharran yara, na yoyote yule ambaye atakayebeba, atakayefanya dhambi ambalo lina uzito wa khardali la shari, basi huyo ataonja vile vile shari aliyoibeba. Kwa hivyo tuangalie sana tunapokuwa tunabeba majukumu ya mali za Uislamu, tutahadhari, tuwe waaminifu. Mtume alisifika bisadiq alamin, mkweli mwaminifu. Sasa je, ndugu zetu Waislamu, wachangishaji mali na wenye madeni na wale ambao wana majivuno wataingia peponi, ndugu zetu Waislamu, kama watakuwa wanaiba au wana kibri au wanakopesha mali na wanajua kwamba hawataki kulipa, watamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Tuzingatie sana, tuogope sana hadithi hii, mkono kwa mkono hadi peponi.